Mimi naitwa Sugar Boy, mi mtangazaji, msanii, bado nimefanya stand up comedy kwanga Radio Maisha, na leo yani nimeamua tu wacha tu I just talk this thing out, kila mtu aelewe whatever I'm going through. Unaniona hivi sasa hivi, labda mwili wangu venye niko, labda waweza sema ako vizuri ako nini, lakini truth be told, yani mimi mara ya mwisho napata usingizi wangu nalala vizuri, naweza sema ilikuwa kama Boxing Day hiyo tarehe kama 26, 27 Christmas. Hiyo time yote mpaka leo vinaongea tarehe 20 hii ya Januari, siwezi kulala, na vitu ambavyo vinanitokea usiku ndio ambavyo vinakera hata zaidi. Yani chumi sometimes yani natulia hivi, unataka tu kupata usingizi for like hata 30 minutes, yani usingizi umekushika 30 minutes hivi, kuna watu kama watatu hivi unikujia every time, kila usiku, kama watu watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja. So mmoja wao apparently anakuanga ni Karisa Maitha, ashaikuwa minister na ni wa bunge pia huko huko Kilifi, pande za Kilifi, na mmoja ni mwanamuziki anaitwa Ali B. Sasa huu mwanamke nilikuja nikajua juzi pia ndio nikajua who was this woman. Maana mimi nikilala for like kama 30 minutes nakuja nabebwa, najipata na sweat, najipata na safiri, naondoka nao tena, tunatembea kwenye msitu hivi yani, alafu nikifika pale kule msitu naona watu wanacheza mziki, mangoma ni madrum zinapigwa, so wote huyu hatuna mashati, wanaume hawana mashati, mademu pia hawana mashati tu kwa hiyo msitu hapo. Na the only message ngao nipea kwamba aburuke aha, yani wanaongea na ile kikwetu sasa, aburuke aha ama nkoma na ubere undakulunga. Wale labda kuelezea tu na Kiswahili ni kwamba hawa wapepee ama ni wazimu na upele utakuwa unakukujia wewe back to back. Nilikuja nikajua this woman ni nani juu every time tukaenda kwa ule msitu, mziki ukipigwa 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 hivi, halafu watu kwa mfano wanaenda, unapata huyo Karisa Maitha, Ali B wanapaa juu na huwa amejifunika the way I'm dressed hivi, lakini huyo woman huwa amejifunika tu, huwa tunaita gushe kule kwetu, leso nyeusi hivi pap, ikimaliza anaenda chini, yeye anaenda chini, Ali B na Karisa Maitha wanapaa tu juu. Juzi hivi ndio nikaja nikajua kumbe that woman is Mekatilili wa Menza. So ni Ali B, Karisa Maitha, Mekatilili wa Menza, they come to my dreams, wananiambia ni kama message kwamba hii sanaa ya watu wote wa Coast, watu wa pwani wote wamelala. Juu kuna siku aliniambia niambie mwingine after hour, akanionyesha list, ilikuwa tu na majina kama manne, ilikuwa na Susumila, ilikuwa na Masauti na Nyota Ndogo na Chikuzee. Wakaniambia baada hii generation hakuna chochote. So like mimi ndio nimebaki, wanataka kunitumia mimi sasa kwamba ni wao wengine ama la sivyo ni wazimu sasa. It's hard, it's hard. Mi yani hata sometimes napata hey, mambo mengine hata siwezi yasema tu kwa kamera. Yes, yes, inaniumiza sana. Unapoteza like hata unakaa yani. Thank you guys.